Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ifuatayo ni listi ya mastaa wakubwa zaidi nchini Tanzania ambao wamepata airtime ya kuweza kufika kwenye msiba wa Ruge Mutahaba. Namzungumzia bosi, kiongozi, mwalimu, lakini pia kaka pamoja na ndugu yetu wa kujitolea marehemu Ruge Mutahaba. Na ifuatayo ni listi ya watu ambao walibahatika kupata hiyo airtime ya kwenda kwenye msiba ambao ni watu maarufu kutokea nchini Tanzania. Ili uweze kuipata hii habari kirahisi zaidi na ili endelee kuwa sehemu ya habari ambazo ningetamani sana uzisikie na uelewe ni nini ambacho kinaendelea, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, just once, yani mara moja tu, na mara baada ya kufanya hivyo basi kitakuja alama ya hicho kikengere na alama pia pembezoni kama imefunguliwa, na hapo utakuwa umejihakikishia kuendelea kutune in ndani ya HBTV na kila habari ambayo nitakuwa naileta utakuwa unaipata haraka iwezekanavyo. Tuungane pamoja tukaisikilize habari yenyewe sasa kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nikianza kabisa na star namba moja ambaye alifika mapema zaidi, alikuwa ni kundi la watu wawili ambao wanaishi kama wapenzi. Na wazungumzia Navy Kenzo ambaye ni Aika pamoja na Nahreel, walijipatia wasaa mzuri zaidi ya kuweza kufika pale mapema na kuweza kutoa salamu zao za mwisho ama heshima zao za mwisho za kuweza kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Ukiachana na hao, lakini pia tuna star mwingine mkubwa ambaye ni wa muda mrefu zaidi, anaenda kwa jina la Madee. Moja kati ya star kutokea Manzese, moja kati ya star ambaye amekuwa akisimamia wasanii wengine, lakini pia amepata airtime ya kuweza kufika on time. Ukiachana na Madee, tumebahatika kupata wasanii kutokea WCB pia. Kwa mfano Harmonize aliingia pia mapema na akawa ni moja kati ya watu ambao walipata airtime ya kuweza kufika pale na kuhakikisha kwamba mambo mengine yote yanaendelea as well. Siwezi nikamsahau Steve Nyerere. Steve Nyerere alijitokeza mapema sana na alilia sana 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 mara baada ya kujitokeza pale. By the way, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanapaswa kufanya vile kwa sababu alikuwa anaguswa sana na maisha ya Ruge Mutahaba. So Steve Nyerere alikuwa ni moja kati ya watu ambao amefika mapema na akawa amefanikisha pia kile ambacho kilikuwa kimempeleka, na at the end akawa amemaliza vizuri pale ndani ya katika viwanja vya kama kawaida. Yes, niachie hapo. Nadhani kila kitu nishakuinform. Lakini naomba nikusogezee mtu mwingine ambaye pia alikuwa ni mwigizaji. Nilibahatika kumuona pia moja kati ya waigizaji maarufu wa zamani, anajulikana kama JB Jacobo Steven kama sijakosea. Anatumia jina la JB, bonge fulani hivi la mtu, na ni moja kati ya watu pia ambao wamepata airtime ya kuweza kufika pale katika viwanja vya Gymkhana ambapo ndipo mambo yote yalikuwa yanaendelea, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yameanza. Lakini pia kama itoshi, tulikuwa tuna wasanii wengine wakubwa zaidi ambao walibahatika kuingia kwenye maeneo hayo. Kwa mfano nina King Kiba, yani Alikiba. Alikiba amefika mapema sana, yani ujamaa amefika kabla hata viongozi kufika, na alipofika ikabidi akae pembeni kimya, yani kama hayupo vile, na hakuwa na watu ambao walikuwa wanamshangilia ama walikuwa wanamzungumzia. He was just quiet, anafanya mambo yake na maisha yalikuwa yanaendelea as well. Alikiba. Lakini pia Kings Music ambao wanasimamiwa chini ya recording label ya Alikiba, Rockstar 4000, alikuwa na yeye pia yuko pale, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao tayari walikuwa wanafanya mambo yake na walikuwa wameongozwa. Ile timu ilikuwa iko chini ya Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake na Alikiba. Na kwa upande wa viongozi, karibia viongozi wote maarufu zaidi walifika. Alikuwepo January Makamba, alikuwa pale. Tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndo alikuwa mwenyeji pia, inamzungumzia Paul Makonda, alifika pale kuanzia siku ya jana. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanahangaika na msiba njiani, yani mpaka anashuka barabarani anajaribu kuongoza magari, watu walikuwa wanauzuia msafara wa marehemu Ruge Bosi Ruge, ndugu yetu Ruge na rafiki yetu Ruge, si ndio? Like that way. Lakini ukiachana na huyo, kuna wengine hawa hapa pia. Mimi ni nani niache kumsogeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatumia majina makubwa zaidi mawili, yani John Pombe, lakini jina maarufu zaidi kuliko yote ni Magufuli. So naweza nikasema anatumia majina matatu ambayo ni John Pombe Magufuli. Huyu ni moja kati ya watu ambao very special sana kwenye msiba, yani special kuliko. Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli hakuwa peke yake. Aliongozana na viongozi wengine wakubwa zaidi nchini na aliongozana na bodi nzima ya marais mpaka rais mstaafu alipata ya time ya kuweza kufika pale. Na kwa hapa kusema kweli, mimi namzungumzia mmoja tu, yani moja kati ya kipenzi cha wengi, Nasibu Abduli ama Diamond huwaga anamuitaga ni Bongo Flava father, yani ni baba wa mziki wa Bongo Flava kwa kila ambacho amekuwa akijishirikisha nacho na kuwasaidia watu kuhakikisha kwamba mziki unaenda mbali. Huyu ni Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu pia alipata airtime ya kuweza kufika pale on time na akawa ameendesha mambo yake, maisha akawa amesonga vizuri, and naweza nikasema kwamba ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vilijitokeza na vikawa vimewezesha mambo mengine kuweza kusonga as well as how it was planned. Lakini pia tulibahatika kumpata Shen kutokea Zanzibar, naye kiongozi mzito kuliko kawaida na ni kama rais pia visiwa hivyo, tulibahatika kumpata pale. Na tukiachana na swala ama masuala ya kisiasa, naweza nikakurudisha tena kwenye upande wa wasanii vile vile. Timu karibia yote ya WCB ilimiminika pale. Kwa mfano walikuwepo kuanzia mapresenter, walikuwepo mpaka management. Kwa mfano Babu Tale alikuwa maeneo yale, walikuwepo watu ambao ni wasindikizaji wa mziki, yani wale ambao wanasupport mziki. Kwa mfano alikuwepo kakake na Diamond, namzungumzia Romy Jons, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipata hiyo time ya kuweza kufika pale. Lakini kuna watu maarufu wengine ambao walikuwepo, kwa mfano Ommy Dimpoz alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa round na alipata hiyo time ya kuweza kuhakikisha kwamba maisha yanasonga. Na kuanzia siku ya jana alikuwa na ma exclusive interviews ambayo alikuwa anafanyika na karibia kila thing du kizungirishi hapa, karibia kila kitu kilikuwa kinaenda fresh na maisha yalikuwa yanaendelea, and that was how it was. Maisha yalikuwa yanazidi kusonga na mapambano yanaendelea vile vile. Na maana kusogezea wasanii wengine ambao walijitokeza kwa haraka kidogo ili pia atwende kwa wakati, au sio? Ilikuwa hivi. Rayvanny alibahatika kufika kutokea rebo ya WCB. Mona Lisa alibahatika kufika, lakini bila kumsahau pia moja kati ya watu ambao ndo wanaanza kuvuma zaidi, mchekeshaji mkubwa zaidi nchini Tanzania, huyu anajulikana kama Mkari Wenu, alikuwa round. Tunaye pia Baba la Baba alikuwa round. Tuna watu ambao pia wako kwenye tasnia zingine ambazo ni nyuma ya kamera, ma DJ ya wote walikuwa around. Kwa mfano kuna yule DJ ambaye alikuwa anaendesha kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale, alikuwa around. Lakini bila kusahau team Clouds nzima, Harris Kapiga alikuwa yuko around, Ephraim Kibonde alikuwa yuko around. Kulikuwa pia kuna moja kati ya warembo zangu ambao huwa wanatangaza kwenye kipindi cha 360 kupitia Clouds Media Group, anajulikana kama Baby, alikuwa around pia. Lakini tulikuwa tuna watu wengine pia ambao walikuwa katika maeneo yale na wanaendesha maisha mengine, na karibia kila kitu kilikuwa kinaenda sawa na vile ambavyo kilikuwa kimepanga. E bwana, ni baadhi ya watu ambao walibahatika kufika, yani watu walikuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi kuliko kawaida. Lakini sasa funika bovu pia ya hao wote ambao walikuwepo alikuwa ni Diamond Platnumz. Du. Ujamaa kwanza aliingia kwa kuchelewa, wa mwisho kabisa, yani wa mwisho mwisho kwenye wale masuperstar. Alivuruga mkutano kwa sababu ya kupendwa zaidi, karibia kila kamera, waandishi wa habari, kila moja ni Diamond Diamond, so akawa amepata airtime ya kuwa pale. Siwezi nikasahau pia aliambatana na mamake pia mzazi ambaye naye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata airtime ya kuwa pale. Lakini kama itoshi pia ni kwamba alitoka mapema kwenye eneo la tukio, alikaa ni kwa mjibu wa kile ambacho kimeongelewa na Mange Kimambi, nadhani huenda amelifuatilia. Mange Kimambi ni moja kati ya mabinti ambao huwaga wanachambua sana mambo, lakini wanagubu zao na huwa pia hawapendwi, lakini pia wanapendwa na baadhi ya watu. Mange Kimambi mrembo wangu yeye alisema kwamba Diamond kuna uwezekano mkubwa akawa hajakaa hata nusu saa, akawa ametoka haraka iwezekanavyo. Tukiachana na Nasibu Abduli, pia tulikuwa tuna Barnaba ambaye alilia mpaka karibia kuzimia, lakini pia ni moja kati ya watu ambao walibahatika kufika pale on time na maisha akawa yameendelea. E bwana, au ni baadhi tu ya watu ambao wamefika.
Huenda wewe pia ulifika lakini hujapata ya time ya kutajwa ndani ya HAS-BLLION. Unaweza ukatuachia hapo comment chini and we will pass through it, tutakipitia pitia na maisha yataendelea like that way. Na pia kuna watu wengine pia ambao walipata ya time ya kuweza kufika pale ambao mimi sikuwaona, lakini wewe uliwaona. Unaweza ukaniambia mtu maarufu ambaye ulimuona na sijamtaja hapo chini, na mwisho wa siku maisha yakaendelea like that way. Bila HAS-BLLION, that's my name as I told you. Kazi yangu ni habari, usogezea kila update na punde napokuwa nimeipata, ili uendelee kujuzwa zaidi kwenye mambo ambayo yanaendelea. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa na ndivyo ambavyo maisha yalikuwa yanaendelea. Yes, naomba niishie hapo, tukutane hapo baadaye. Lakini kama ndo kwanza ulikuwa umetembelea ndani ya HBTV, we hakikisha umesubscribe kabisa kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja alama ya kikengele, mara moja unakibonyeza na chenyewe, and from that press utakuwa na uhakika wa kujipatia kila habari ambayo itakuwa inajiri Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. That's how we do. HAS-BLLION, that's my name. Tukutane kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike.